Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ninaenda kuomba kwa ajili ya wale watu ambao wanatoa sadaka zao za fungu la kumi katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana na katika mlima wa maombi. Naomba pia kwa ajili ya wale partners wetu ambao wamekuwa wakihusika na mlima wa maombi na wote ambao wamekuwa wakichangia sadaka zao na kutoa hifadhi zao katika ule mlima wa maombi. Nataka niende mbele za Bwana nikatamke neno la baraka kwa ajili yako, na nataka uone kuna vitu vinaenda kutokea ndani ya maisha yako. Na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth kuna vitu vinaenda kudhihirika. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth kuna vitu vinaenda kuonekana kwako kwa viwango ambavyo havijawahi onekana hapo awali. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa neema yako kwa ajili ya watu wako wa thamani ambao Roho Bwana umekuwa ukiwatumia kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako, e Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya sadaka mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa ajili ya mafungu ya kumi ambayo watoto wako wameamua kupanda katika udongo wenye rutuba katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana na katika mlima wa maombi. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako sasa nikitamka neema na rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja anayetoa kwa ajili ya fungu la kumi, anayetoa sadaka zake, anayepanda mbegu iwayo yoyote katika madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami kama kuhani wa madhabahu hii, e Bwana, ambao umenipa neema ya kuzipokea sadaka hizi, Mungu aliye hai, ninaiatamia madhabahu hii na kuatamia maisha ya watoto wako katika ulimwengu wa roho kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na nguvu za giza zinazowavamia watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na uvamizi wa nguvu za giza dhidi ya watoto wako. Roho Mtakatifu, ninatamka neema mpya, ninatamka nguvu mpya ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaenda kinyume na roho za uharibifu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wewe Mungu umesema utafungua madirisha ya mbinguni umwage baraka hata watoto wako washindwe mahali pa kuweka, na kwa ajili yao utamkemea alaye mazao ya mashamba yao, hatapatikana atakayekula mazao ya mashamba yao. Nami kama nabii wako niliyezibeba sadaka zao, niliyezibeba fungu lao la kumi, nimebeba fungu la kumi la watoto wako, dhabihu za watoto wako, wamezileta sadaka za kuteketezwa, wameleta sadaka mbalimbali ndani ya mwezi huu. Watu wapo ambao wametoa sadaka zao za aina mbalimbali, na sadaka zao zinaleta manukato katika kiti chako cha enzi. We Mungu umesema na tukukumbushe, umesema tusilale, tusipumzike, tukukumbushe mpaka utakapoonekana. Roho Mtakatifu, ninakuja mbele zako nikikukumbusha kwa ajili ya maisha haya. Roho Mtakatifu, ninaita nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Hivi ninavyoongea, Roho wa Bwana, kila aliyeshikiliwa na nguvu za giza, ninaamuru kwa jina la Yesu nguvu za giza kumwachilia. Aliyeshikiliwa na uchawi, ninaamuru kwa jina la Yesu uchawi kumwachilia. Aliyeshikiliwa na vifungo, ninaamuru kwa jina la Yesu vifungo kumwachilia. Sadaka hii ikapige kelele kwa jina la Yesu Kristo. Kila sadaka ambayo mtoto wako ameitoa katika madhabahu hii ikapige kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, na kuachilia amani ndani ya maisha haya, na kuachilia furaha ndani ya maisha haya, na kuachilia ushindi ndani ya maisha haya, na kuachilia neema mpya iliyoamriwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, ninajua katika sadaka Mungu husema. Roho Mtakatifu, katika sadaka Mungu huweka agano. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, watoto wako wameleta sadaka zao na mafungu yao ya kumi katika madhabahu.
Hii nami kama kuhani siwezi kaa kimya, ninatamka baraka za agano. Ukaweke agano kwa watoto wako kinyume na hila zote za uharibifu, ukaweke agano kwa watoto wako kinyume na mapito yanayoyapitia. Roho Mtakatifu, ninaamuru kila aina ya mapito. Roho Bwana, ukazikumbuke sadaka, ukaachilie neema, ukaachilie rehema, ukaachilie ushindi ndani ya maisha haya. Umesema unazikumbuka sadaka na kumtegemeza kutoka Sayuni. Utakapoziangalia sadaka unaachilia msaada kutoka Sayuni. Unapategemeza patakatifu pako, e Mungu uliye hai, ukategemeze maisha haya. Roho Bwana, tegemeza maisha haya. Zikumbuke sadaka ambazo watoto wako wamezitoa, zikumbuke mafungu ya kumi ambayo watoto wako wameyatoa katika madhabahu hii. Mungu uliye hai, ninatamka baraka za kuinuliwa, ninatamka neema ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, ninaenda kinyume sasa na malango ya kuzimu yaliyofunguka kwa watoto wako, yale malango ya kuzimu yaliyofunguka kwa watoto wako ninayakata kata na kuyang'oa. Uharibifu wote uliofunguka, malango ya uharibifu yaliyofunguka ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninaharibu malango yote yaliyofunguka na uharibifu wake kwa jina la Yesu. Malango ya huzuni ninayafunga kwa jina la Yesu. Malango ya chuki inayoanzishwa ndani ya watoto wako ninaifunga kwa jina la Yesu. Malango ya kukosa amani ninayafunga kwa jina la Yesu. Malango ya magonjwa ninayafunga kwa jina la Yesu. Kila malango hayatasimama. Umesema wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Roho Mtakatifu, hakuna malango ya kuzimu yatakayoshinda maisha haya. Roho Mtakatifu, hakuna malango ya wayo yoyote ya kuzimu yatakayosimama na kuataki maisha haya. Ninaenda kinyume na spiritual attack zinazotokea usiku wa manane. Ninaziharibu zile spiritual attack kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabomoa malango ya kuzimu yanayonyanyuka kuleta uharibifu dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninabomoa uchawi unaonyanyuka na kuleta uharibifu ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabomoa hila zote za uharibifu dhidi ya maisha haya, uchawi wa kila namna ninaubomoa kwa jina la Yesu. Malango ya giza ninayaharibu kwa jina la Yesu dhidi ya maisha ya mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Unapoiangalia sadaka yake, Roho Mtakatifu, unapoangalia fungu lake la kumi, malango yote ya kuzimu yakaanguke kwa jina la Yesu. Uchawi wote ukaanguke kwa jina la Yesu. Uharibifu wote ukaanguke kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za giza zikaanguke kwa jina la Yesu. Ninazibomoa madhabahu za giza zilizomshikilia mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa madhabahu hii ya moto ambao umeiachilia mahali hapa. Asante kwa nguvu unayoiachilia katika madhabahu hii. Asante kwa mafuta unayoiachilia kwenye madhabahu hii. Kila siku itwapo leo, madhabahu inawaka moto wako, madhabahu inawaka ushindi wako, madhabahu inawaka neema yako. Mungu aliye hai, madhabahu hii na moto wake ukadhihirike kwa watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka neema kwa mtoto wako huyu anayetoa fungu la kumi madhabahu hii. Ninatamka neema kwa mtoto wako huyu anayetoa sadaka mbalimbali katika madhabahu hii. Ninatamka neema kwa wale ambao wanabeba maono ya huduma hii, wabeba maono ya huduma hii. Ninatamka neema kwa jina la Yesu. Ninatamka rehema kwa jina la Yesu. Ninatamka milango iliyo wazi mbele yao. Ninatamka baraka zisizokuwa na kipimo mbele yao, baraka za kusukwasukwa, kujazilizwa, hadi baraka za kumwagika zikamwagike mbele yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante, maana umesema maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Nami ninasimama kuomba kwa bidii dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu, ambapo kila mmoja mmoja anapitia vifungo. Ninatamka vifungo kuachilia kwa jina la Yesu. Ninatamka uchawi kuachilia kwa jina la Yesu. Usiku wa saa 9 Vita ijapoinuka dhidi ya watoto wako haitafanikiwa. Ninaiangusha ile vita, iwe ni vita ya magonjwa inaanguka sasa, vita ya uharibifu inaanguka sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa ushindi unaoachilia kwa watoto wako. Mungu aliye hai, watoto wako hawa watatembea kwenye ushindi tu, hawatatembea kwenye uharibifu, watatembea kwenye ushindi tu. Ninaomba Roho wa Bwana ukaachilie neema mpya, neema ikafunguliwe, Roho wa Bwana, neema ikafunguliwe, Mungu aliye hai, ushindi ukadhihirike Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya ardhi za watoto wako ambao wanatoa sadaka na dhabihu katika madhabahu hii, ardhi zao hazitazaa mapoza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ardhi zao hazitaleta uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba kwa ajili ya maji wanayokunywa watoto wako wanaotoa sadaka katika madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, maji yao yakatakaswe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Bwana, umesema utatakasa chakula chao na maji yao, utaondoa ugonjwa katikati yao, hakutakuwa na magonjwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakutakuwa na uharibifu kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Utampiga adui ajapo kwa njia moja, atatoka mbele yao kwa njia saba. Roho Mtakatifu, unapoziangalia sadaka za watoto wako, vita isiwe yao tena, bali vita iwe yako, Mungu aliye hai. Unapoziangalia sadaka za watoto wako, unapowategemeza kutoka Sayuni, unaachilia furaha na amani ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka ni mbegu isiyooza. Roho Mtakatifu, ninaomba mbegu hii, e Bwana, ikaachilie neema. Ni mbegu ambayo haikauki, ni mbegu ambayo haitapukutisha majani yake, ni mbegu ambayo haitaacha kuleta matunda ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba sadaka za watoto wako zikapige kelele dhidi ya maisha ya watoto wako, zikapige kelele kuachilia amani ya watoto wako. Sadaka zikapige kelele kuachilia majibu kwa watoto wako. Kila aliyejidhihirisha na kujihudhurisha katika madhabahu hii kwa sadaka, sadaka yake ikawa manukato katika kiti chako cha enzi. Sadaka yako ikapige kelele kwenye kiti chako cha enzi, ikaachilie majibu, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Anga na likathibitike kwa watoto wako, Mungu aliye hai, majibu yakatokee kwa watoto wako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, Mungu aliye hai. Ninazipokea sadaka kwa watoto wako, nami nazileta kwenye kiti chako cha enzi. Vile ambavyo sadaka zinavyonijilia, vile ambavyo Mungu unavichukua zile sadaka kutoka katika mikono yangu kama kuhani wako. Roho Mtakatifu, ninaomba, ni wajibu wangu kama kuhani kuomba, kwa sababu sadaka zimepitia mikononi mwangu na madhabahu ambayo mtumishi wako amenisimika. Mungu aliye hai, sitalala wala sitapumzika. Ninaitamkia sadaka ya watoto wako ikaachilie matunda kwa watoto wako. Ninaitamkia sadaka ya watoto wako ikaachilie mlipuko wa mafanikio, explosion ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Mbegu zao zikaote, mfalme wa amani, kwa kuwa zimepandwa katika udongo wenye rutuba. Roho Mtakatifu, mahali hapa ni udongo wenye rutuba, ni sowing ground yenye rutuba, mfalme wa amani. Ile neema iliyopo kwenye madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana ikatembee kwa watoto wako. Ile nguvu unayoiachilia kila siku kwenye madhabahu hii, e Bwana, ikatembee kwa watoto wako. Ile upako unaoachilia kwenye madhabahu hii, Mungu aliye hai, ile neema ya uponyaji unayoiachilia kwa watoto kwenye madhabahu hii, Mungu aliye hai, ikatembee kwa watoto wako, ikazitafute sadaka zilizoachiliwa kwenye madhabahu hii, Mungu aliye hai. Upako wa mahali hapa ukatafute sadaka zilizoachiliwa kwenye madhabahu hii, ikajue ni sadaka hii imetolewa na nani, na maisha yake yanaendaje, na watoto wake wanaendaje, na biashara zake zinaendaje, na kazi ya mikono yake inaendaje, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Sante kwa maana hutamwacha mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hutampungukia, Mungu aliye hai. Usiku wa saa 9, Roho Bwana, ninaachilia damu yako ya thamani, ninaachilia damu yako ya thamani ikamiminike Damu yako ikanene yaliyo mema, damu yako ikapige kelele kwa watoto wako hawa, damu yako ikanene yaliyo mema, damu yako ikaachilie nguvu mpya ndani ya watoto wako hawa. Roho Mtakatifu, asante kwa kibali chako, asante kwa mafuta yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na kila operation za giza zinazoendelea usiku wa saa 9. Kila operation za giza, shika mahali unapoumwa. Kama unaumwa, shika mahali unapoumwa. Kama unajisikia vibaya, shika kichwa. Kama unajisikia hali ya kutokosa amani, unasikia kukosa amani, shika kifua chako. Ninaenda kinyume na operation za giza katika ulimwengu wa roho usiku wa saa 9. Ninaenda kinyume na uchawi unaoendelea usiku wa saa 9. Ninaenda kinyume na vifungo vilivyowashikilia watoto wako usiku wa saa 9. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka kufunguliwa kwao usiku huu wa saa 9. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninatamka kuwekwa huru kwao usiku huu wa saa 9. Moto wa Roho Mtakatifu, ninaita moto wa Roho Mtakatifu, ninaita moto wa Roho Mtakatifu unatembea sasa ndani ya maisha haya. Moto unatembea kwa jina la Yesu, vifungo vinakatika, anga linafunguliwa, nguvu za Mungu zinatembea, ushindi unatembea mahali ulipo. Hivi ninavyoongea, moto unatembea, nguvu zinatembea, upako unatembea, ushindi unadhihirika, homa inaondoka ndani yako, mateso yanaondoka ndani yako, magonjwa yanakuvuka katika jina la Yesu. Magonjwa yanakuvuka kama vazi linalokuvuka, magonjwa yanakuvuka, vazi la kichawi ulilovishwa nalivua kwa jina la Yesu. Ninakuvua vazi la uharibifu lililovishwa, ninalivua kwa jina la Yesu. Ninavua msongo wa mawazo uliokuvika kama vazi, ninalivua vazi la msongo wa mawazo kwa jina la Yesu Kristo. Kila vazi ulilovalishwa na nguvu za giza ninalivua sasa mbele yako kwa jina la Yesu. Kila vazi ulilovalishwa ninalivua sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba unapoitazama sadaka ya watoto wako katika madhabahu hii, kwa kuwa wamechagua madhabahu hii ndio mahali pao pa kupanda mbegu zao kwa kutoa sadaka zao za mafungu yao ya 10 na sadaka zao mbalimbali, sadaka za mlima wa maombi. Mungu aliye hai, wakavuliwe kama vazi, nguvu zote za giza zikawavuke kama vazi, kila aina ya uchawi ukawavuke kama vazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakavuliwe kama vazi, uharibifu unaoendelea ndani yao ukawavuke kama vazi, uharibifu ambao adui ameweka kwenye ufahamu na mawazo vikawavuke kama vazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukatembea kwenye ushindi. Wewe unanisikiliza, tembea kwenye ushindi. Natamka vazi la ushindi likakuvike sasa, vazi la ushindi. Unavalishwa vazi la ushindi, unavalishwa vazi la nguvu za Bwana, vazi la utukufu, unavalishwa ushindi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Unavalishwa vazi la ushindi katika jina la Yesu. Unavalishwa nguvu mpya ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Jambo jipya linatokea, kuna jambo linatokea ndani ya maisha yako hivi ninavyoongea dakika hii, kuna jambo linatokea ndani ya maisha yako. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa kuwa umeamua kupanda dhabihu zako katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana, nami kama nabii wa madhabahu hii, kuhani wa madhabahu hii, natamka amani kwa jina la Yesu, amani kwa jina la Yesu, furaha kwa jina la Yesu, furaha kwa jina la Yesu, ushindi kwa jina la Yesu, ushindi kwa jina la Yesu. Ndani yako kukawe na ushindi usio wa kawaida. Ninatamka habari njema. Roho Mtakatifu, ninaomba kama nabii wako, kama kuhani wa madhabahu hii, upako wako ulioachiliwa mahali hapa uende kwa watoto wako, ukazifuate zile sadaka za watoto wako, uende ukaachilie habari njema kwa jina la Yesu. Ninawaita wajumbe wa habari njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kama ulivyomuinua malaika, ukawainua malaika, ukawapelekea kina Ibrahim na Sara, ukawaambia mnamo majira kama haya mwakani Sara atakuwa na mtoto. Wale ni wajumbe wa taarifa njema. Roho Mtakatifu, kama ulivyopeleka kwa taarifa kwa Maria Elizabeth, ukapeleka taarifa kwa Bikira Maria, ukapeleka taarifa kwa Elizabeti kwa kwamba kuna mtoto atazaliwa, kuna mtoto atazaliwa ndani ya maisha yako, kuna jambo jipya litazaliwa. Roho Mtakatifu ni wajumbe wa taarifa njema, wajumbe wa taarifa njema, ukaziachilie zile taarifa njema, wale malaika wa taarifa njema waende kwa mtoto wako huyu kwa jina la Yesu Kristo, wakiwa wamezishika zile sadaka ambazo mtoto wako amezitoa ndani ya madhabahu hii. Wajumbe wa taarifa njema wakaende, ikasikike sauti dhidi ya watoto wako ya kwamba moyo wangu amwadhimisha Bwana na roho yangu yamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa maana ameutazama unyonge wa mjakazi wake, na sasa nitaitwa mwenye heri. Roho Mtakatifu, ukaachilie neno jipya, ukaachilie nguvu mpya, ukaachilie nguvu mpya kwa jina la Yesu, ukaachilie habari mpya kwa jina la Yesu, kama habari kwa Sara ya kumzaa Isaka, kama habari ya Mariamu ya kumzaa Yesu, kama habari ya Elizabeti ya kumzaa Yohana. Mungu liye hai, ukaachilie taarifa njema ya jambo jipya kuzaliwa kwa watoto wako hawa, moyo wao ukakuadhimisha we Mungu liye hai kwa jina la Yesu, roho zao zikakufurahia we Mungu Mwokozi wao kwa jina la Yesu, kwa maana umeutazama uaminifu wao wa kutoa sadaka katika madhabahu hii, na kuanzia leo wataitwa wenye heri, waliobarikiwa, walioinuliwa, waliopendelewa, waliojazwa nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, taarifa njema hizo zikatoke kwenye biashara zao, taarifa njema hizo ukaziachilie kwenye uchumba na uke, na mahusiano yao, taarifa hizo njema ukaziachilie kila kona maisha yao. Roho Mtakatifu, sadaka hizi ambazo watoto wako wameziachilia katika madhabahu hii zikapige kelele kwa jina la Yesu. Zipo sadaka ambazo wameziachilia watoto wako kuanzia tarehe 1 mpaka siku ya leo tunapoenda kufunga mwezi. Roho Mtakatifu, ninaomba neema ikapige kelele juu ya sadaka zote ambazo zimetolewa katika madhabahu hii kwa watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, iwapo yupo alaye mazao ya watoto wako, Roho Mtakatifu, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako tunapoendelea na maombi haya ya usiku wa saa 9, nikiliadhimisha jina lako na kutamka mambo mapya kwa watoto wako waliotoa sadaka zao kwenye madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Mungu, ninaomba neema yako, kila sadaka iliyonifikia mikononi mwangu kama kuhani wako, uliachilia upako ndani yangu Mungu aliye hai, na upako wa madhabahu hii, Mungu, ninaomba ukawafuatilie watoto hao, upako ukawafuatilie watoto hao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema yako. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.